إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: كيفية الدعوة إلى الله، أو كيف ندعو الناس إلى الله. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia jinsi gani tuwaite watu kwa Allah, au ukipenda waweza kusema vipi tuwaite au tuwalinganie watu katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Ndugu zangu, inna khutbatana alyawma khutbatun makhsusa. Nataka kwanza kabisa mufahamu haya yafuatayo kabla ya kuingia moja kwa moja ndani ya khutba yetu ya leo. Khutba yetu ya leo ni khutba makhsusi kabisa. Innaha khutbatun ma'luma, ni khutba yenye kufahamika, ni khutba maalumu kabisa. Khutbatun rasmiyatun, ni khutba iliyo rasmi kabisa, iliyo special kabisa. Innaha khutbatun wa'adtukum biha qabla shahrin taqriba, ni khutba ambayo nilipata kuwa ahidi kabla ya mwezi mmoja ya kuwa tutakuja na khutba yenye aina kama hii. Angalizo ni kwamba khutba yetu ya leo, Allah aniwezeshe mimi kwanza msemaji mkuu, lakini pia kuwezeshe nawe uliyekaa na kunisikiliza. Sote Allah atuwafikishe na atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika. Siku tano zilizopita afya yangu imechange kidogo, nimekuwa na flu kali sana, kifua kikali sana, kiasi ambacho kama sikumtegemea Allah basi ilikuwa hata khutba yenyewe nisije kuitoa. Kwa hivyo niombeeni muda wote nitakapokuwa juu ya mimbar hii tukufu kabisa, Allah anisalimishe na aniwafikishe khutba hii itoke katika moyo wangu na iende kukita katika nyoyo zenu, na hatimaye Allah atupokelee sote. Waislamu, kwa nini tunasema khutba hii ni khutba special kabisa? Baadama intasharat maqati'u alvideohat lilwalad الصغير Umar Muhammad. Khutba hii imekuja baada ya video clip kuenea katika Afrika yetu hii mashariki na duniani kote, ya dai mmoja, mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 6 anayeitwa Umar Muhammad, mwenyeji wa nchi ya Kenya jijini Mombasa hasa. Baada ya video clip hii kuenea, hadha alwalad alladhi daa rais Kenya ila alislam saadat الرئيس Uhuru Kenyatta. Mtoto huyu alipoonekanika akiwa ndani ya ikulu ya rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, akibebwa na mheshimiwa rais, akipiga naye stori ya hapa na pale, na humo ndani yake akaamua kufanya kazi ambayo sisi sote madai wa Afrika Mashariki hakuna ambaye amewahi kufanya kazi kama ile. Sisi da'wa zetu ni kwa watu wa kawaida, sisi da'wa zetu ni kwa maamuma wa kawaida, sisi da'wa zetu ni kwa ajili ya wale walio wanyonge wa kawaida, Lakini mtoto huyu aliweza kupenyeza message ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pasi na kuhofia mabodyguard wa Mheshimiwa Rais, pembezoni mwake akiwepo yule ambaye ndiye makamo wake Mheshimiwa Ruto, wengine mawaziri wamezunguka. Mtoto hakuomba chokolata wala pipi wala peremende. Mtoto akaamua kumlingania rais mzima wa nchi, anamwita katika Uislamu. Uislamu, mtoto huyu mimi binafsi ninamuita superstar wa madai au wa mashekhe wa East Africa. Kule Mombasa wanamuita Captain Omar. Mimi Nuruddin Kishki namuita superstar wetu madai wote wa East Africa. Leo nataka nikueleze maajabu ya mtoto huyu. Namwomba Allah amhifadhi, sema amin. Namwomba Allah amkinge na vijicho vya mahasidi na wenye vijicho. Namwomba Allah amkuze, amjalie aje kuwa shekhe na dai na alimu mkubwa katika Afrika yote hii na dunia kwa ujumla. Tunaye leo katika msikiti wetu mtoto huyo Waislamu. Mimi mwenyewe alikuja kuniacha hoi pindi nilipoamua kupitia klipu yake mara kadhaa wa kadhaa, kisha nikaja kugundua huyu mtoto namna gani alivyoweza kutumia uslubu wote wa Kiqurani katika kumlingania mtu anayestahiki kulinganiwa. Bihaithu istakhdama alwalad Umar jamia asalibi da'wati ila Allah, ameamua kutumia vyanzo vyote, uslubu zote za da'wa za kuwalingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama jaa fil Qur'ani was sunna, kama ilivyokuja katika Qur'ani na sunna. Wa wallah laqad istakhdama alwalad Umar hafidhahu Allah uslub al-anbiya fi da'wati rais Kenya Uhuru Kenyatta. Na ninaapa kwa utukufu wa Allah, mtoto huyu Umar, Mombasa ni Captain Umar, Tanzania ni superstar wa mashekh wa East Africa. Alitumia, na hapa na nasema alitumia asalibi zote za kumlingania rais wa Kenya katika Uislamu, zile taratibu zote, zile protokali zote, zile itifaki zote, ile hikma yote tuliyoagizwa ndani ya Qur'ani tukufu na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-yawm insha ar-Rahman sa'u'tikum qissata Umar wal-Rais al-Kini, fakun ma'i khatwa khatwa. Leo nataka sasa nikupe kisa cha Umar na rais wa Kenya. Nataka uwe sambamba nami khatwa khatwa, uwe pamoja nami step by step. La tataajjal, usiwe na haraka. Khutba hii sitoimaliza kwa Ijumaa moja, ijapo Umar hatokuwa nasi Ijumaa mbili mfululizo. Wewe kazi yako kuniombea dua, na usiwe na haraka, usiwe na papara. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha, anatuambia hatta anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Upole, kutokuwa na haraka ni kutokana na Allah, na haraka haraka hutokana na shaitan. Hadithi hii imekuja katika Sahihu Targhibi wa Tarhib juzuu ya pili ukurasa 359. Katazame katika Majma'u Zawaidi lilimam al-Haythami juzuu ya 8 kurasa wa 22. Nami nakwambia la tatapapar, inna Allaha la yuhibbu almutapappirin, usiwe na papara, hakika ya Allah hapendi wenye papara. Haya ni ya kwangu, sio ya Mtume Muhammad. Sije katoka hapa kanisingizia bure.
Ndugu zangu, leo hii insha Allah tutakwenda na anwani ya khutba yetu. Nikirudi katika anwani ya khutba yetu, kaifa nad'u an-nasa ila Allah, vipi tuwaite watu kwa Allah, vipi tuwalinganie watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-islami wal iman, i'lamu ayuha al-muslimun ilman yaqinan بأن أساليب الدعوة إلى الله كثيرة جدا. Nataka kabla ya kuingia ndani ya sasa kiini cha maudhui ya khutba yetu ya leo, vipi tuwalinganie watu, vipi tuwaite watu kwa Allah, vipi tuwaite watu kwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka kwanza uelewe ya kuwa uslub za kuwaita watu, wawe Waislamu wawe wasio Waislamu, katika Uislamu kuna kitu kinaitwa uslub ukiwa ni mmoja, asalib ikiwa ni jamu, yani mfumo mzuri wa kuwalingania watu. Katika Uislamu mifumo iko mingi mno, taratibu zipo nyingi mno za kuwalingania watu. Mbinu za kidawa katika Uislamu ni nyingi mno. Leo alyawm sanakhudhu minha alyawma usluban wahidan faqat. Leo Allah akipenda tutachukua mimi nanyi uslubu mmoja tu, utaratibu mmoja tu, mfumo mmoja tu wa ulinganizi au kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qabla an ukhbirakum bihadha al-uslubi, na kabla ya kuingia sasa ndani ya mada yetu na kukuelezeni uslubu huu ni uslubu gani, ismahu li an ukhbirakum bi anna ad-da'wata ila Allah hiya mas'uliyatu kulli muslimin. Nataka sasa kwa ruhusa zenu niwaambie ya kuwa kuwaita watu katika dini ya Allah, kuwalingania viumbe kwa Allah, hili ni masuliya, hili ni jukumu la kila Muislamu. Ad-da'wa ila Allah, kuwaita watu kwa Allah, wajibatun ala al-ulamai khasatan wa ala al-ammati ammatan. Kuwaita watu kwa Allah, kuwalingania viumbe wa Allah, kuwatoa katika giza na kuwaleta katika nuru, hili ni wajib kwanza juu ya wana wachuoni wote na madai wote na wasomi wote, lakini pia hili pia ni wajibu hata kwa wale maamuma kwa ujumla. Waislamu, chukua Al-Bukhari hadithi nambari 3461, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ballighu anni walau aya, nifikishieni japo aya moja. Muislamu yupi atakayekosa hata aya moja? Jawabu, Waislamu wote takriban tuna aya zaidi ya moja. Ikiwa sote tuna aya takriban zaidi ya moja, hii maana yake nini? Hii maana yake sote sisi tunalazimika kufikisha kile ambacho tumefikishiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muda wa kuwa tunakijua na tunaweza tukakifikisha vizuri kwa wahusika. Katika khutbatul wadaa, khutba ya kuaga ya Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Maneno haya amesikika akisema mara kwa mara, ala falyuballigh ashahidu alghaiba, e jama, nyinyi mliopo mbele ya macho yangu mnaosikia spichi yangu, fikisheni maneno yangu haya kwa wale ambao leo siko nao. Mtume alikuwa hawahubirii masahaba kisha akawaacha waondoke na ujumbe wake wao peke yao, bali alikuwa akiwaambia aliyopo mbele yangu anasikia maneno yangu, amfikishie na yule asiyopo. Farubba muballighin au amin sami'in, kisha akasema huenda anayefikishiwa akasikiliza zaidi, akahifadhi zaidi, akayafanyia kazi zaidi maneno yangu kuliko yule ambaye alikuwa akiyapata live bila ya chenga. Waislamu, usiwe na papara. Unaweza kusema shekhe, mbona anatoka nje ya mada? Kisomi naishi ndani ya mada. Najua wewe unataka habari ya Umar na Rais Uhuru, lakini mukaddima bado niko ndani ya mada yangu. Sasa nataka nikukumbushe tu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alizopokea Abdullah ibn Mas'ud. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuombea kila Muislamu atakayeeneza ujumbe wake. Nataka nikufahamishe hili ni jukumu la watu wote. Ikiwa Umar mwenye umri wa miaka 6 ameweza kutekeleza wajibu wake na anamwita rais mzima wa nchi awe Muislamu, manake mimi na wewe tuna masulia na dhima kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema nadhara Allahu mra'an sami'a minna shay'an faballaghahu kama sami'ahu farubba muballighin au amin sami'. Namuomba Allah ang'arishe uso wa mtu ambaye, namuomba Allah atie nuru katika uso wa mtu ambaye amesikia maneno mazuri kutoka kwangu mimi Mtume Muhammad, kisha akayafikisha yale aliyoyasikia kutoka kwangu kama ambavyo alivyonisikia. Kisha akasema huenda anayefikishiwa akayafanyia kazi anayofikishiwa kuliko yule anayefikisha. Waislamu, hii maana yake nini? Hii maana yake huenda aliyefikishiwa akawa anasikia zaidi na anahifadhi zaidi na anafanyia kazi zaidi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mawaidha yake kwa ujumla kuliko hata yule aliyekaa pale mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano mdogo tu nikupeni. Nyinyi mnaosikiliza hotuba yangu hii leo live bila ya chenga, yawezekana yule atakayekuja kupata hotuba hii kupitia katika YouTube au katika vyombo vingine vya kisasa akaielewa hotuba, akaifanyia kazi hotuba kuliko wewe ambaye ulikuwa ukimtazama na ulikuwepo mbele yako. Ndugu zangu Waislamu, ala falnaud alana ila al-uslub al-wahid min asalib ad-da'wati alladhi ikhtartuhu al-yawma lakum khassatan. Sasa nataka turudi mimi na wewe katika ule uslubu moja ambao leo nimewachagulia katika asalib zilizo nyingi kabisa za kidawa, ambayo leo mimi nimeamua kuwachagulia nyinyi special kabisa. Waislamu, uslubu wenyewe ni ad-da'wa, ad-da'wa biuslubin hasanin wa layyin, kulingania kwa mfumo ulio mzuri, kulingania kwa maneno yaliyo mazuri, kulingania kwa maneno yaliyo matamu na maneno yaliyo laini. Narejea, Narudia, andika sasa, tia mstari chini ya neno hili la mwisho, tena kwa kalamu nyekundu kabisa. Kulingania, kuwaita watu katika Uislamu kwa mfumo ulio mzuri, kwa maneno yaliyo mazuri, kwa maneno yaliyo matamu, kwa maneno yaliyo laini laini. Asli ya da'wa ya Kiislamu ni maneno laini, wala sio maneno makali. Na hili wengi wanadhani kwamba da'wa hii ni da'wa ya maneno makali kabisa na maneno yaliyo magumu kabisa, jambo ambalo si kweli hata kidogo. Na mtoto Umar huyu sidhani kama suratu Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, sidhani kama Umar amehifadhi sura nzima, lakini namna alivyomlingania Mheshimiwa Rais, hii moja kwa moja inanikumbusha suratu Taha aya nambari 43 hadi 44. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala alipowatuma mitume wake wawili, alipowatuma manabii wake wawili Musa na Harun, waende kwa Firaun. Firauni ambaye alikuwa ni mbabe, Firauni ambaye alikuwa ni dhalim, Firauni ambaye amefanya yale aliyoyafanya. Hakuna mtawala duniani atakayeweza kumfikia Firauni kwa jauri, atakayeweza kumfikia Firauni kwa dhulma, atakayeweza kumfikia Firauni kwa ubabe. Lakini sikiliza Allah anasema nini? Anawasemesha Musa na Harun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, idhhaba ila fir'auna innahu tagha. Wewe Musa na ndugu yako Harun, idhhaba, nyote wawili, kwa alifu ya muthanna, nendeni wote wawili, ila Firauna, kwa Firauni. Kwa nini ya Rab? Tukapate kikombe cha kahawa nyumbani kwake? La. Tukapige stori? La. Faqula lahu, nendeni mkamwambie, qawlan layyina, maneno yaliyo laini. Allahu akbar. Atakayekwambia da'wa ya Kiislamu maneno makali ya kuwafukuza watu msikitini, ya kuwabeza watu, ya kuwachapa watu, ya kuwachoma watu, ya kuwajeruhi watu, huyo Qur'ani haijui, haijui Qur'ani huyo. Kisha Allah akaeleza faida, uzuri wa kumwita mtu kwa maneno laini, natija ya maneno laini. Sikiliza Allah anasemaje: la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Nendeni kwa Firauni, hakika yake amechupa mipaka, hakika yake amevuka mipaka. Firauni is too much amekuwa. Sasa kwa mtu kama huyu aliyezidi kupita maelezo, aliyechupa mipaka kupita maelezo, aliyevuka mipaka kupita maelezo, anastahiki maneno matamu ya faqula lahu qawlan layyina, kampeni maneno yaliyo laini. La'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka, huenda akastuka, huenda akakumbuka au akaogopa. Maneno mazuri asikudanganye mtu, yajenga, hayamfukuzi mtu katika dini na katika rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama uliyemwambia hakuyapokea, hawezi kukubishia, atakaa kimya, atakusikiliza.
Hata awe mjeuri kiasi gani na awe mbabe kiasi gani, muda wa kuwa unampa maneno mazuri yanamchoma, atastahimili, kwa sababu ulimwendea kwa mfumo na uslubu ulio mzuri. Ndugu zangu Waislamu, subhanallah, tazama uzuri wa dini hii tukufu ya Uislamu. Firaun alladhi qal ana rabbukumul a'la walladhi qal ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Nataka nikuonyeshe namna gani Firaun alivyovuka mipaka, alivyochupa mipaka, alivyozidi kupita maelezo. Hakuna mtawala aliyemfikia Firauni kwa jeuri alionayo. Allah anasema Firaun aliwakusanya watu wake siku moja, akawaambia, mimi ndiye Mungu mkuu. Kajiita Mungu. Tafuta dunia hii raisi mjeuri kupita maelezo aliyejiita yeye ni Mungu, hakuna. Kasema yeye, akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mungu wenu mkuu kabisa, wa juu kabisa. Katika sura nyingine Allah anamnukuu anasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijui kama mna Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Pamoja na hayo, maa hadha kullihi yaqulu Allah li Musa wa Harun faqula lahu qawlan layyina. Pamoja na yote hayo, Allah anawatuma mitume wake wawili Musa na Harun, anawaambia nendeni mkampe maneno laini, licha ya kufuru yake, licha ya jeuri yake, licha ya kuchupa kwake mipaka, licha na licha na licha na licha, kampeni maneno yaliyo mazuri. Kwa nini? Huenda akakumbuka, akatanabah, akataraja, akaogopa. Ndugu zangu Waislamu, sasa nataka nikupeni namna gani mwanangu Umar, Allah amhifadhi yeye pamoja na wanangu wote kwa ujumla na wanetu sisi sote kwa ujumla, alivyoweza kutumia uslubu huu huu wa Qur'ani. Anapita mule mule walipopita Musa na Harun, anapita mule mule alipopita Sayyidul Anbiya wal Mursalin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ta'alu ma'i al'an linara wa linasma'a alwalad Umar alladhi fi Mombasa yuqalu lahu Captain Umar, wa fi Dar es Salaam usammihi Superstar Umar. Kaifa استخدم الأسلوب القرآني الكريم في دعوة الرئيس إلى الإسلام. Njoo sasa Captain Umar kwa kule Mombasa, na mimi nimemuita superstar wa mashekhe wa East Africa. Maana Mtume anasema afdalul jihad, jihad iliyo bora nambari moja, kalimatu haqqin inda sultanin jair, kusema maneno yaliyonyoka, maneno ya haki kabisa mbele ya mtawala aliyejeuri kabisa. Anukuu maneno ya Mtume Muhammad. Maana kumwambia rais asiyekuwa Muislamu kuwa Muislamu, tunakutana nao, si kwamba tukutana nao. Mimi nimezunguka Afrika Mashariki yote, wako ambao nishawahi kukutana nao, ama nimeghafilika, ama ndio ule nidhamu yetu ya kuogopa kuwafikishia ujumbe, ama leo mimi najiona ni cha mtoto sana mbele ya huyo mtoto mdogo. Waislamu, Umar nanukuu maneno yake. Klipu ya kwanza yaonyesha kabebwa na rais akiwa naye ndani ya ikulu yake. Nilimhoji yeye na babake mzazi na mamake, sababu kwanza mpaka rais anawaita ikulu. Jawabu nikaambiwa katika vuguvugu la uchaguzi Umar alionekanika clip yake ikisambaa akimshadidia na kumshangilia rais wa Kenya. Mtanisamehe, baadhi ya vitu vitaingia kwenye uchaguzi, siasa, lakini sina maana hiyo. Maana yangu ili muweze kuelewa kisa vizuri, lazima niseme kila ambacho kilipelekea kufikia huko. Akawa anamshangilia Mheshimiwa Rais. Unajua na wao marais wanazo WhatsApp, wama adraka ma WhatsApp.
Akampenda sana mtoto huyu. Akaambiwa na waziri wake mmoja katika mawaziri ambao anaishi Mombasa, huyu tunaye Mombasa. Basi alipofika Mombasa rais kimatembezi akampelekea baiskeli. Kwa kule kwao wanaita baiskeli, sisi tunaita baiskeli. Unajua lugha yetu sisi kimiogo miogo kakomavu. Wao wanaita baiskeli, sisi tunaita baiskeli. Kapelekewa baiskeli na zawadi zingine. Umar akasema baiskeli naipokea, lakini hamu yangu, ndoto yangu iliweze kutimia, mwambie rais nimuone live. Mimi shabiki wake mkubwa sana, nampiga kura wake miaka 6, nasema anampiga kura wake. Rais akavutiwa na huyu mtoto ajabu, akaweka appointment ya kwenda mtoto kuonana nao. Umar aende akaonane na Mheshimiwa Rais katika ikulu yake ya Mombasa. Lakini kwa bahati mbaya jina lililoachwa pale getini ni Umar na baba yake mzazi. Pengine watu wa usalama wanajua nature na culture ya watu wa Mombasa, mwanamke hawezi kwenda, mwanamke wa Kiarabu na nini, labda yeye na babake inatosha. Lakini Umar akawachukua wazee wake wote wawili. Kufika pale getini, mamako hawezi kutoka, hawezi kuingia humo ndani, utaingia wewe na babako. Alianza pale pale akasema, sikilizeni nyinyi, huyu mama kanibeba tumboni miezi 9, huyu mama akapata tabu na mimi. Kama leo mama yangu anaziuliwa hapa getini na ingia mimi na babangu, hii kitu hakiwezekani. Mimi sijazaliwa na mzazi mmoja, mimi na wazazi wawili. Mimi sio Bwana Yesu bwana. Ndio maana yake Waislamu. Kijana akagoma akasema, mwiteni Uhuru aje hapa mlangoni, siingii ndani mimi bila ya mamangu. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Uhuru alikwenda getini au Umar ndio alikwenda mpaka ndani ya ikulu ya Uhuru? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Wamejisemea vijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama. Umar ikabidi akomae pale mlangoni kwamba hawezi kuingia peke yake na mzazi mmoja. Watu wa usalama akapeleka taarifa, Mheshimiwa Rais akasema ingie na kila aliyekuwa naye. Wakaingia ndugu zangu. Picha ambayo ninayo kwenye simu yangu ya video, Mheshimiwa Rais alimbeba Umar, anachukua mkono wake anamgonga kwenye, anampepeta kwanza. Alianza mbali, huyu mtoto ni dai wa kimataifa huyu. Anamgonga mgongoni, anamwambia, nitajaribu kidogo kuongea lugha yao wanavyoongea. Asema, si twakusapoti wewe kura, si twakusapoti wewe kura. Namgonga. Rais anafurahi sana, akacheka sana, akasema kabisa, na nukuu. Kisha Umar anamwambia, si twakuheshimu wewe, ni kiongozi wetu.
Tunakuheshimu wewe kiongozi wetu. Mimi love Uhuru Muigai Kenyatta.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwenda sambamba na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyosema, anasema anzilu nnasa manazilahum, wapeni watu heshima zao, wawekeni watu katika position zao alizoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Rais ni rais, hata kama ukumpigia kura bado utamheshimu kama kiongozi, na dini inakuagiza umheshimu vile vile. Anamwambia si twakuheshimu wewe, ni kiongozi wetu. Umar anatekeleza agizo la Mtume Muhammad kwamba wawekeni watu katika position zao. Lakini pia Umar analifanyia kazi hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad iliyosema, laisa minna man lam yuwaqqir kabirana, hayuko pamoja nasi mdogo asiyempa heshima zake mkubwa wake. Gwao, lete Umar hapa, mweke Umar hapa juu, huko huko kwenye mimbari ya Ijumaa, kaa kitako. Bismillah, masha Allah. Namwomba Allah mkinge na aini za watu, Naomba Allah mkinge na hasadi za watu. Naomba Allah kwa kipaji alichompa mzidishie, endelee kuwa mtoto wa kheri, amjalie awe tunda la macho ya wazazi wake wawili. Naomba Allah nasi watoto wetu awajalie wawe kama Umar. Waislamu, anamwambia Mheshimiwa Rais, sisi twakuheshimu wewe, wewe ni kiongozi wetu. Anampepeta rais kidogo kidogo, anamleta. Kisha Umar akaanza tena, maana anatupa neno kidogo kidogo kama hataki vile, akaanza kummaliza kabisa Mheshimiwa Rais, akamwambia, na nukuu maneno yake, asema me is love Uhuru Muigai Kenyatta. Anamwambia mimi nampenda sana Uhuru Muigai Kenyatta, rais mwenyewe. Rais akafurahi, yaani anamwambia nakupenda mimi, shabiki lako, mpenzi wako mkubwa mimi nampenda Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Rais akafurahi sana, akamkumbatia, lakini Umar akaona haitoshi, akamchukua rais akamshika. Umar anambusu rais katika shavu la kulia, anageuza anambusu tena katika shavu la kushoto. Kumbe Umar ana target zake, anamvuta rais kidogo kidogo. Naomba mshushe mwanangu, maana watu wanamwangalia yeye, hata mimi mwenyewe leo hapa sionekani.
Uko na you are a supporter there.
Anamwambia mimi nampenda, nakupenda rais. Mtu yoyote, hata mimi kama Sheikh nakupenda, nafurahi bwana, ndio tabia zetu, ndio binadamu tulivyoumbwa. Rais akafurahi sana, msaidizi wake makamu anacheka, lakini akaona hiyo haitoshi, anamgonga, anamwambia mimi nakupenda sana, lakini akaamua kumshika, akambusu shavu la kulia, kisha akambusu shavu la kushoto, kisha Umar akamhaga rais, jambo ambalo limempelekea Mheshimiwa Rais kufurahi sana, kucheka kwa muda mrefu, yeye na watu wake waliomzunguka. Falamma hayyaa Umaru alwadaa wa kasaba ar-raisa faqala ma qala. Umar alipoandaa mazingira sasa, akayatengeneza vizuri, akaweza kumchuma, kumvuta, kumteka, kuteka moyo wa Mheshimiwa Rais Uhuru. Si rais peke yake, mpaka waliomzunguka wote wanamteka, amewateka kifikra, kimawazo. Makamu rais anasema mtoto genius sana. Umar wakaa kila mtu anamshangaa kwa uhodari wake. Ni hodari mashallah, ni mjanja mashallah, ni shatir, ni dhaki, ana jura, anaweza, anajaribu, haogopi, hana hofu. Mmoja, hili ndo likaja kunimaliza nikablock kabisa. Mmoja ya watu waliomzunguka anasikika akimwambia Umar, muimbie kidogo Mheshimiwa Rais. Maana Umar ana mwimbo wake, anamwimbia rais na makamu wake kwenye kuwapiga debe kwenye uchaguzi. Sasa kama unavyojua kila mtu, hata ungekuwa wewe leo mwanao ana nyimbo fulani anaimba kumsifia Mheshimiwa Magufuli, siku akikutana naye ambaye mwanangu imba ili mradi tu, unajua ndio binadamu tulivyoumbwa. Umar akajifanya kama hakusikia alichoambiwa. Kilichonishangaza mimi, kaannahu lam yasma' ma qila lah, kana kwamba hajasikia alichoambiwa. Tadruna madha faal, na kinyume chake akageuza kibao. Mnajua alichokifanya, mnajua alichokisema. Umar akaanza sasa kumgeukia rais, anaambiwa muimbie, yeye anaona hii ya kuimba inamwekea usiku, inampotezea time. Mimi ananiambia nimeenda Nairobi sijaweza kumuona, nimeenda wapi sijaweza kumuona. Chance nimepata kuonana na rais katika ikulu yake ya Mombasa. Anamwambia, nanukuu maneno yake, afu sura imebadilika, uslubu wa kina manabii na mitume. Aibu kwangu mimi, aibu kwako wewe dai wa Kiislamu, Tunajisifia tumedumu katika dawa mwaka wa 20, lakini mpaka leo mfumo wa kufikisha kwetu ni ule ule, lakini mpaka leo uslubu wa kuwalingania viumbe wa Allah ni ule ule. Lakini leo mimi na wewe tunatumia mimbar za Ijumaa kukashifu, kutukana, kukufurisha, kubadiisha, kufasikisha ummatu la ilaha illa Allah, Waislamu wenzetu. Arun alaina wa aibun alaina, aibu kubwa kwetu, fedheha kubwa kwetu. Umar ametupiga bao mimi na wewe. Umar sura ikageuka, shingo akaipindisha, anaambia we ukiwa Muislamu, we ukiwa Muislamu, ukisilimu, we ukisilimu utakuwa Muislamu, utapendeza.
Ukisilimu utakuwa Muislamu, utapendeza silimu.
Hakumwambia sasa maneno yote niliyoongea nataka usilimu, macho makavu kama limao, nataka usilimu Mheshimiwa Rais, kafiri wewe. Maana mpaka hata kutamka tunashindwa, baada ya kusema kwa kafu anasema kwa kafu, kwa q. Umar hataki. Umar hamwambii kuwa Muislamu moja kwa moja, asema ukisilimu ukawa Muislamu utapendeza tu. Kisha akamwambia utakuwa mzuri wewe ukiwa Muislamu na utapendeza tu. Rais akacheka sana, watu wakacheka sana. Anamwambia nitapendeza, anamwambia utapendeza. Waislamu, thumma tadruna madha hadatha wa madha jara, mnajua kipi kilichotokea, yapi yaliyojiri. Kabla ya kukwambieni kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri, leo nataka niende sambamba na da'wa ya Umar nikiisapoti kwa aya ya Qur'ani au hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume siku moja alimshika mabega, alimshika mikono na mabega sahaba Muadh ibn Jabal, katika masahaba zake wakubwa kabisa. Alipomuona Muadh ibn Jabal anapomaliza kuswali sala, pamoja na uradi mwingi anaousoma, lakini kuna uradi mmoja muhimu sana anaacha, kuna dhikri moja muhimu sana anaiacha. Mtume akasema, Mtume anafikiria vipi nimkosoe kwamba bwana sahaba wangu unasahau uradi huu, dhikri hii unasahau. Mtume anamshika mabega Muadh, Mtume anapepeta kama Umar alivyompepeta, Mtume anabembeleza kama Umar alivyopembeleza. Mtume anamwambia Muadh nakupenda, anamuandaa kabla ya kumpa, kabla ya kumwambia cha kwake, kama Umar alivyomwambia rais nakupenda kabla ya kumwambia lile la kwake. Huu ndo uslubu wa kidawa, na huu ndo uslubu wa Kiislamu, na huu ndo uzuri wa dini ya Kiislamu. Mtume anamwambia mwanafunzi wake, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuka, wallahi mimi nakupenda sana.
Nikusapoti kura.
Kabisa. Wewe upambane namna hiyo.
Sitakusimu wewe kiongozi wetu. Mimi love Uhuru Muigai Kenyatta.
Muadh kashikwa bega na Mtume. Umar alimshika, alimhaga Rais Kenyatta, mara amshike, mwana anamwambia cool down, usiwe na wasiwasi, twakusapoti wewe, wewe rais wetu, lazima tukuheshimu wewe. Tazama uslubu huu. Mtoto miaka 6, mimi na wewe, fedheha na aibu kubwa sana. Dini yetu ya kukunja uso, dini yetu ya kutukana watu. Ukishaota vijidevu viwili vitatu, basi wewe ndio ushakuwa, wewe ndio kila kitu, watu wote hawajui, wewe ndio umenyoka, wewe ndio firqatun najia, wewe ndio salafu saleh, wengine wote hawafai. Waislamu, Mtume anaambia Muadh, wallahi mimi ninakupenda. Ukiambiwa nakupenda wewe vipi? Baridi, burudani, moyo tulia. Mwandaye mtu kisha mpige kigongo kile unataka kumgonga. Anamwambia fala tad'anna dubura kulli salah Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Na kuhusia kila utakapomaliza kuswali, vuta uradi wote niliokufundisha, lakini uradi huu ni muhimu sana, usiuache katika maisha yako.
Allahumma a'inni ala dhikrika, ewe Allah nisaidie juu ya kukudhukuru kwako, wa shukrika, na nisaidie juu ya kukushukuru kwako, wa husni ibadatika, na unisaidie juu ya kukutekelezea kwa uzuri zaidi ibada zako. Mtume alikuwa yafaa tu akamwambia, bwana, dua hii usisahau, amshike bega, amuonyeshe upendo, mapenzi, amwambie nakupenda, kisha ndio aseme la kwake. Ndivyo Umar alivyofanya, ndugu zangu Waislamu. Lakini Waislamu, kitu ambacho kimenishangaza mpaka hivi leo, Umar, Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi, kitu ambacho kimenishangaza mpaka hivi leo, rais baada ya kufikishiwa yale aliyofikishiwa, kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Maneno ya mwisho aliyoyasema Umar, huku pumzi zake zinazidi kushuka chini, pengine utoto pia umemtawala. Maneno yalitaka kuniliza Waislamu. Kafikisha kila kitu, kisha anaona rais anacheka, anamwambia tapendeza, eh? Safi sana. Wanacheka kwa pamoja. Lakini Umar akaamua sasa kusema la mwisho ambalo ni kubwa zaidi. Kipi alichokisema? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Maneno gani ya mwisho aliyoyasema Mheshimiwa Rais Uhuru wa Kenyatta? Alisema nini? Mimi nimereact sana kwa maneno haya, ni yapi? Tumuombe Rahmani mimi na wewe atukutanishe tena Ijumaa ijayo. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ihdina wahdi bina, Allahumma ihdina wahdi bina, Allahumma ihdina wahdi bina. Ruddana ila al-islam as-sahih raddan jamila, ruddana ila ta'alim al-islam raddan jamila, ردنا إلى أساليب الدعوة ردا جميلا. اللهم احفظ الولد عمر، اللهم واحفظ أولادنا جميعا، اللهم احفظ أولادنا من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Allahu Akbar, Allah.
Kwa sababu ya Umar. Sawa jamani? Kwa hiyo kuna vitu vingine ataongea vinaweza vikawa vya kisiasa, tena siasa yenyewe za kule kwao sio za kwetu. Wewe usikasirike, wewe sikiliza tu, sawa eh? Umar, hao Waislamu wanakuangalia wote, hao wanakuja kuangalia mtu mmoja, wewe peke yako. Nataka uwasalimie, toa mukaddima, kisha utueleze wewe na Uhuru mlikutana vipi na kwa nini ulimwambia Uhuru asilimu. Hizi zote
Hiyo mvalishe. Hata hiyo moja tu ya kwangu.
hii
Hiyo nyingine ya msikiti.
mamaiki mengi mwanangu. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna siku moja mimi nikaona na rais. Rais, kwa nini namwambia silimu? Kwa sababu limona kuna kanzo na kofia na mama. Kamwambia wewe utapendeza ukisilimu. Watu walifurahi.
Waeleze Waislamu Uhuru wewe amekufahamu vipi?
Uhuru
Amekufahamu vipi?
ile clip imfanya maarufu, kufanya maarufu.
Kuna clip umetoa ikakufanya wewe kuwa maarufu. Kwenye clip ulikuwa unasema nini? Inabidi tumuongoze jamani, eh? Kwenye clip ulikuwa unafanya, ulikuwa unaomba nyimbo Uhuru, unamsupport, unataka yeye ashinde kwenye uchaguzi.
Naimba nyimbo ya Uhuru.
Okay, akaona clip.
Sasa kuna kijana aitwa Asad yuauza viazi pale.
Ndio.
Sasa alipokuja akakuja dukani.
Ndio.
Alipokuja dukani akarekodi. Basi hiyo ilifanya maarufu mpaka ikafika kwa makamu wa rais.
Uhuru.
Kaitwa ninio wapi, White Waters. Nikiitwa White Waters na mwana makamu wa rais anibeba. Kuna makamu wa rais William, mimi nimemwona Omar.
Anaitwa nani?
Sasa Uhuru alivoniona mimi Akanibeba vile, akaniambia twende kwa tembe kwa ofisi yangu. Ati mama ingie kwenye ofisi, baba abakie, ati baba ingie, mama asingie. Kamwambia we niheshimu, mamangu alinibeba miezi 9 tumboni. Takbir! Allahu Akbar.
Ukaambia mamako kakubeba?
Miezi 9 tumboni. Kamwambia wewe walifanya hivi. Kamwambia mwache Uhuru atoke nje. Uhuru akasema lazima ingie na wazazi. Mimi nikaingia ndani na wazazi.
Ikulu kukoje? Kuna tisha Ikulu?
Eh? Hakutishi. Hata kuvuka barabara sikumwona rais kiburebure tu kuingia kwa vita vita. Ukaambiwa zima simu, vua ninja, usimwone hivi hivi tu rais.
Sasa wewe rais alikwambia unataka nini?
Eh?
Mbona hujaomba chokolata, hujaomba peremende, hujaomba pipi?
Mimi sitaki kitu permende nini, sitavunjika meno watu wataanza kunicheka. Sasa nikamwambia hivi, mimi sitaki kitu, nitaka wewe uwe babangu.
Takbir. Naomba hapo usimame mwanangu. Rais anamuuliza unataka nini? Mtoto anaambia nataka wewe uwe babangu.
Akajitolea yeye, akasema mimi nitakusomesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa kesho kutwa yuapishwa. Kuapishwa, nikamwambia nakuomba tena Mheshimiwa wetu Rais Uhuru Muigai Kenyatta, nakuomba umpe mamangu kazi na babangu. Takbir! Takbir! Twafurahi kumwona shekhe wetu Nuruddin Kishki, yeye pia yuanisifu. Tunkutana tu, meiona video yangu nakaa naye kwenye ofisini yuwaeleza Shekha Kishki haoni ndani, Shekha Yusuf Abdi haoni ndani, Shekha Abu Hamza haoni ndani. Sasa hiyo video kaonana, akasema mimi nitamwalika msikiti wangu wa veterinari.
Ngoja. Sawa, kwanza rais ulipomwambia asilimu, yeye alisema kwa nini wewe umwambia asilimu? Anasema kwa sababu alimuona siku moja akivaa nini? Kanzu, kofia na amama, maana na kiremba kakiweka hapa. Sawa. Kwa hiyo wewe siku moja ulipomwona rais kavaa kanzu, kofia, amama kaweka hapa, ukaona ndio ukasikia imani. Hebu tueleze.
Nikasikia imani lakini nafurahi yeye akislimu. Natamani yeye aslimu, natamani yani.
Na ulipomwambia asilimu kasemaje?
Akacheka, akasema tutakuja kuongea hiyo maneno.
Kwa nini wewe unampenda Uhuru? Kwa nini unampenda Uhuru?
Manake ana imani, ni Mkristo lakini ana imani, apenda watu. Mtu akiingia state amzuii wala hana ubaya. Mtu amruhusu atafanya kila kitu. Ataingia ofisini avuruge ofisi yake, lakini hafanyi kitu. Yeye wamwacha.
Nasikia alikuacha ukae kwenye ofisi yake pale, kwenye kiti chake cha rais.
Yeye Raila pigania kiti, mimi mtoto mdogo ninakaa kwenye kiti. Yeye mwenyewe.
Sema mashaallah. Sema mashaallah. Tabarakallah. Anasema nini? Hiyo ya kwanza mistari. Deshi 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 anapigania kiti, mimi mtoto mdogo nimekaa kwenye kiti cha Ikulu. Na rais kamwambia inshallah ukishakuwa mkubwa nawe utakuja kuwa rais. Sio alikwambia hivyo? Unatamani kuwa rais kweli wewe?
Sasa mimi nikiingia skuli mtulivu, nafanya homework yangu, lakini nikimaliza namwambia tokeni wanafunzi. Ilikuwa zamani nilikuwa mimi mdogo.
Kwanza wewe tuambie, wewe ukikuwa mkubwa unaweza? Zamani ulikuwa mdogo eh? Jamani, zamani alikuwa mdogo, sawa?
Alipokuwa mdogo
Wewe unatamani kuwa rais ukishakuwa mkubwa?
Sasa ukiwa wewe rais, mimi Sheikh Kishki utanipa nini?
Kama helikopta nitakupandisha. Wewe ni naibu wangu bwana.
Mimi naibu wako. Bwana mimi ndo makamo jamani.
Wewe ndo rafiki yangu mkubwa.
Hilo msijifanye mlijui. Makamo ndo mimi hapa.
Sasa
Jamani kwanza mnagundua kwa ni mtoto eh? Sawa. Mimi najiuliza miaka 6 na mtoto mdogo bado. Eh? Hata meno ndo kaangusha juzi naona mapengo kabisa. Hii akili ya kumwambia mtu asilimu wewe unatoa wapi? Alafu unang'ang'ania, unamwandaa. Jamani, sio kutoka kwa Mungu hili jambo. Kuna watu wanahisi oh, wazazi wake wanamwandaa, hamna, huyu huwezi kumpanga. Hapa mimi mwenyewe najaribu kumkumbusha baadhi ya vitu, mimi mwenyewe ananipiga buti hapa hapa. Na unaibu kanipa hapa hapa. Okay, wahadisie Waislamu kwa nini umeitwa Captain Omar kule Mombasa? Kwa nini umeitwa Captain Omar?
Kwa sababu mimi ni maarufu. Sasa nikiingia pale naenda mstari wa mbele, namwambia imamu nipe mic kidogo nazungumza. Ijumaa sasa nilipewa mic. Hapo ni mdogo. Basi kupewa mic kazungumza, nilipozungumza nikatoka kwenye mic. Kutoka kwenye mic kaeleza mambo za Ismail,
Ukaibiwa viatu wewe msikitini, hebu tuhadisie ulivyoibiwa viatu.
ilikuwa siku moja naingia maghrib hapo, sijui isha au maghrib. Sasa nilivyoweka viatu, naweka viatu hapo. Nilivyoweka viatu nje, nikiweka viatu nje, naenda kuswali narudi. Nikirudi nikiangalia hivi viatu hakuna. Natafuta, tasema natafuta panya. Sasa nilivyotafuta nasema lazima nipate hiyo viatu vangu. Kaambiwa nitatengezwa kufuli. Siku ya pili naona basi vile nilivyo
Yaani huyu alipoibiwa viatu msikitini alicomplain sana msikitini pale. Kwa hiyo imamu akamwahidi katika zile sanduku za kuhifadhia viatu kuna sanduku lake special atatengenezewa. Siku ya pili kweli ikatengenezwa na ufunguo wake na ikaandikwa nini pale kwenye sanduku?
Captain Omar.
Captain Omar.
Angalia. Basi nilivyoibiwa nikaenda nikatengeza sanduku. Siku ya pili nikitengeza sanduku nakaa nayo, siku ya pili nikitengeza sanduku, sijui nani ashaiba ufunguo. Akaiba ufunguo. Basi niliswali nikarudi, nasimama pale dakika moja tu nishamaliza kuswali, hata ndo naleta ufunguo, naambiwa hii yako, ukipoteza kila siku mimi ndio mauti wako, nakupa ufunguo.
Wewe ndio Captain Omar bwana. Unawaambia nini Waislamu hawa? Wewe ulimwambia Rais Uhuru Kenyatta silimu, umefanya kazi kubwa ya dawa. Waislamu hawa unawaambia nini na wao wafanye dawa au?
Afanye dawa kubwa sana, watoto wako wanishinde mimi. Mimi namwambia Uhuru Slim, wao wanishinde mimi, waende kuhiji Maka.
Anasema watoto wenu na nyinyi mwalee hivyo hivyo ili wamshinde hata yeye. Yeye kazi aliyofanya kumwambia Uhuru silimu,
Angalia nyinyi mwe wazazi wa mema, msiwache mtoto wenu tukimbie tukimbie, mwakimbia tuktu, waacha barabarani mpaka saa 6 za usiku, watu wanalala alfajiri, watu wapiga mafujo tu watoto. Mbona hivyo?
watoto wapeleke madrasa.
Wapeleke madrasa, wahifadhi Qur'ani 15, sijui kama 16, wahifadhi amma, wahifadhi kila kitu. Ndio kaambiwa Allahumma ikfina sua wa bima shita wa kaifa shita innaka ala ma tashau qadir.
Allahu akbar. Kwa namna moja ama nyingine. Umar, tuombe dua.
Allahumma adina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait wa qina wasif anna birahmatika sharra ma qadait fa inna laqad yuqada alayk innahu la yadillu man walayt ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما قضيت. فاتحة.
Jazakumullahu khairan. Ndugu Masawe, naomba ukamate maiki utufungie, tutakutana na Waislamu insha Allah hiyo siku ya kongamano.
Naam, ndugu Waislamu,
Naam.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.